Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii kutokea kundi la P Square Rude Boy aliwahi kulaani na kusema kuwa wasanii ambao wanakuja kwa kasi kwenye game la kimuziki kutokea nchini Nigeria kuna namna ambao wanakosea, badala ya kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha wanajipush kimuziki, kuna matendo ambayo wanayapa nafasi kwenye mitandao ya kijamii ambayo kwa platforms ambazo wanazitumia si sahihi kabisa, na mashabiki pia kumlenga Naira Marley kwa kudai kuwa ni msanii ambaye amekuwa akijiposti akiwa anavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, yani bangi, na wasanii wengine pia kutokea kwenye taifa hilo ambao wana tabia kama hizo. Sasa kupitia kwenye Twitter, Naira Marley siku ya jana, mfululizo wa tweets ambazo aliziweka ni pamoja na hii ambayo kwa sasa imechukua nafasi zaidi, na hii ni tweet ambayo inasomeka kama hivi: Ewe Mwenyezi Mungu, tafadhali ninakuomba nisije nikaona kitu ambacho kinaweza kunifanya mimi niache kuvuta bangi. Amen. Yani kama sala ambayo ameweza kuiandika upande wa Twitter kumuomba Mwenyezi Mungu isije katokea namna yoyote akaacha kuvuta bangi. Tweet hii imekuwa na reaction kubwa sana, hasa upande wa mashabiki, kila mmoja kwa na kwake la kusema, wenye akili kama za kwake wakimsifia na wengine pia kiponda, hasa kwa kusema kuwa huyu jamani public figure ana nguvu kwenye jamii, kwa hiki ambacho anakifanya ni kama kuwashawishi pia watu wengine kuweza kufuata hiki ambacho anakisema ama kukifanya kabisa, kwani kupitia Instagram na hata kwenye tweet, picha ambayo ameweka kwenye profile inamuonyesha akiwa anavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa. So kuna ambao pia hawajafurahishwa, lakini gumzo limekuwa kubwa. Imekuwaje mpaka kufikia kwenye hatua hii, yani kuwa huenda tusije tukategemea kumuona Naira Marley akiacha kujihusisha na matumizi ya mihadarati. Hiyo hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.